Mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya story. Ni siku nzuri kabisa, tumefika mpaka Tambuu Motors bwana, tupo na mjomba wa kuitwa Dotto Magari. Kuna mengi sana ambayo tunakwenda kuyazungumza, lakini story ambayo ina make headline ni interview ambayo ameifanya Diamond Platnumz jana pale Wasafi. Ina mambo mengi sana ambayo yamezungumziwa, lakini kubwa ni influencer bwana.
Ndogo. Hii ndogo au kubwa nyie? Hii ndogo kubwa. Oya, vipi wanahabari kwema?
Uko poa mjomba?
Wadogo zangu, niambie.
Mungu anasaidia.
Ampoi amboi. Sawa sawa.
Influencer ambaye Simba la Masimba mwenyewe amempitisha.
Ngoja nikwambie, mdogo wangu anajua tunachokifanya. Labda nikwambie yule tayari kashakuwa the big boss kwenye makampuni yake au mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo sisi tulipewa ajira ndo tunaipambania kampuni. Kwa hiyo kaongea maneno mazuri. Hata bila yeye kampuni inaendeshwa. Ina maana ndo sisi ma influencer, ma content creator, sawa? Au uone mimi kila siku kicha ni Wasafi Bet tu. Kila nikikicha. Na sasa hivi umeona nimetoka mazoezini asubuhi, nimevaa fulana za Wasafi Bet, kofia Wasafi Bet, na wamalisha watu kubeti, kina mama, kina baba. Kwa hiyo kampuni tunaiendesha vizuri hata kama bosi yuko na shughuli zingine. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mdogo wangu kaongea sahihi. Sema si unajua kila mtu anapalilia ugali wake.
Mabalozi ni wengi pale, lakini yeye akasema bwana Dotto namkubali sana, namkubali Dotto.
Ngoja nikwambie, yani hapo watu wajifunze kitu. Sawa nyie vichogo ma content creator mnaojisifia kutwa na magari makubwa, malenji sijui manini, mjifunze kitu. Si miguu yetu ina vumbi. Unaona visigino. Kisigino changu hata dada yako huwezi kuniozesha. Sawa, lakini maisha yanaenda. Yani maisha ya ukweli. Kwa hiyo si labda kushinda sehemu kwa mtu fudenke au kuwa na mtu fudenke au kila siku kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii uko na mtu fulani ukajua labda ndo unajua zaidi au wewe ndo pekee. Haiko hivyo.
Yaani huyo ambao wao wanajiposti naye kila siku, yeye anakukubali wewe kimya kimya.
Labda nikwambie hakuna sofa. Narudia kule kule msemo wangu. Asofaa kafaa wema akiba. Si unanielewa eh? Watu wanaangalia kazi. Hawaangalii labda umuhimu wako wa kuripoti kila siku nyumbani au kuripoti pale unakoshinda. Watu wanaangalia kazi. Unaweza usiripoti pale ofisini na usiripoti anakoshinda tajiri na kazi huku inaendelea wala uonani naye. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mjifunze kitu. Sio kila siku mnaonekana onekana kwenye challenge za kijinga, alafu makampuni yalokuajirini hamfanyi lolote. Kwa hiyo haitakiwi, jifunzeni kitu. Unatuona sisi tuliokubali ujinga. Si Wasafi Bet tunaitangaza tatu msibani tunazika. Nikimaliza kusoma dua msibani, shehe kamaliza, naitangaza Wasafi Bet. Maisha yanaenda. Sasa wewe kutangaza kampuni yako mpaka umuone mtu fudenke au ujitafutie sehemu position mjini kwenye gorofa la mtu au nyumba ya mtu alolala na yeye ukalale apartment yake. Why? It makes sense, I need you. Yani unajichosha akili.
Hatari sana mjomba Dotto. No, mjomba.
Ndio maana baadaye mnakuwaga mnaongeaga peke yenu ma content creator. Mkikaa unamumunya kama bubu.
Achae.
Zile dhambi ulizozifanya zinakurudia.
Ninakurudia. Noma sana mjomba.
Fanyeni vitu vya ukweli kwenye jamii.
Jana Diamond kaongea mambo mengi sana bwana, lakini moja ya story ambayo watu pia imewastua ni baada ya kusema kwamba
Weka live wewe, wapeleke live waone.
Mwijaku huwa anaokota sana hela kwake, alafu akikaa kwenye Instagram anamtukana bwana Bigi, kumbe anaenda kimya kimya anachukua,
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, kila mtu na style life yake ya maisha aliyojiwekea. Sawa bwana. Yule maisha yake mpaka mseme mtu mabaya ndo apate chochote. Kwa hiyo ndo maisha aliyojiwekea. Sawa bwana. Hata wewe umejiwekea maisha yako, ukamhoji mtu mbea ili kampuni ikuongeze mshahara. Kwa hiyo kila mtu na lifestyle yake aliyojiwekea. Kwa hiyo yule bwana ana pa kukimbilia, kimbilio lake ni kwa Diamond, mdogo wangu. Diamond ndo tajiri wa mafulensa wote. Diamond ndo watu wote aliwachukua kuwaajiri. Au kumbuki yule kichwa mviringo aliajiriwa Wasafi Bet miaka mitatu ya nyuma. Kwa hiyo yule bado ni wetu Wasafi Bet anaitangaza Mwijaku. Wewe umuoni Mwijaku hata akikaa kwake lazima amtaje Diamond. Maana akimtaja Diamond kashaitangaza Wasafi Bet. Kwa hiyo yule tumemwajiri bila kujijua.
ataje kwa uzuri, ataje kwa ubaya.
Kwa ubaya lazima itangaze Wasafi Bet. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tumemwajiri bila kujijua. Ndio maana akitaka chochote tunampa haraka posho. Kwa sababu asije akalilia mshahara atatusumbua. Sababu anatutangaza sana. Yaani anatutangaza kushinda hata wenyewe wenye kampuni. Sijui unanielewa? Labda nikuulize wewe unapomtaja Diamond umetaja nini pale? Umetaja Wasafi Bet, media zake zote, umemtaja wasanii wake, umetaja social media yake, umetaja makampuni yake.
Eti umetaja media zake, wasanii wake,
Kwa hiyo mtu yote anamtaja Diamond tunashukuru anatutangaza.
utaje kwa uzuri, kwa ubaya utajua wewe.
Wewe tutangaze, yani unatutangaza kwenye social media zetu, makampuni yetu, Wasafi Bet yetu. Kwa hiyo tunakuombeni nyie mtutaje masaa 24. Na ndio maana yule kajigundua anatutangaza, ndio maana akimwona tu Diamond yuko lazi agongwe na gari alikimbilie gari la Simba akachukue chochote. Kichwa mviringo huu na maajabu. Staili zako watu wote washazijua Mwijaku. Kwa hiyo wewe tutangaze Wasafi Bet.
Walimwengu bwana,
Tumekuajiri bila kujijua, angalau mkataba wako uliisha, lakini bado tumekuajiri. Kwa sababu unapomtaja Diamond tayari ushaitangaza Wasafi Bet. Labda leo nikwambie kichwa mviringo. Kwa hiyo ni mwajiriwa wetu au kibarua wetu.
Na ndio maana kila unapomwona Diamond hakunyimi chochote, sababu kazi unayoifanya ni kubwa ya kumtangaza. Sawa wewe kichwa mviringo na elimu yako ya Morogoro Mzumbe.
Mjomba, walimwengu bwana hawakosekani. Jana Diamond pia anasema bwana alikuwa kwenye mipango ya kununua ndege yake, lakini ikatokea akadhulumiwa wakati wa kulipa zile hela, lakini amesamehe.
Hebu samani. Hebu samani bwana. Hapa tunaongea kuitangaza kampuni ya Diamond. Na unavyomtaja hapo tayari ushaitangaza Wasafi Bet. Kwa hiyo tuendelee kuitangaza Wasafi Bet.
Ndio humo humo sasa mjomba pia.
Sawa. Hayo mambo mengine hayo tuyaache. Unajua yule mdogo wangu sio muongo eh. Kwa hiyo ipo siku utaamini tu. Sawa. Kwa hiyo tuyaache.
Sasa mjomba hao walimwengu wetu anasema asamee bilioni 4.
Nisikilize, walimwengu hata mwenyewe walimwengu. Si hayo na ngoja, kwa nini asisamee?
Bilioni 4 kasamee kweli bilioni 4.
Mbona mimi nishadhulumiwa sana na Isa? Wewe unajua mimi nimedhulumiwa vingapi na Isa mpaka nimefikia hivi? Si vingi sana. Sasa yule bilioni 4 unashangaa watu wanadhulumiwa maardhi, watu wanadhulumiwa mijengo. Utashangaa yule bilioni 4 kila siku usikike kesi za ardhi, watu wamebomolewa, wamedhulumiwa mabii. Wai bwana, ongea vitu vyenye akili, it makes sense. Unauliza vitu kwa mifano ipo kila siku watu wanadhulumiwa ardhi, mabii, watu wanadhulumiwa mali zao kwenye misiba, kwenye mirasi.
Bilioni 4 mjomba.
Sasa utashangaa bilioni 4, mbona ndogo hizo walizodhulumiwa? Hizo ndogo kwa mfanyabiashara kama yule mkubwa. Hizo ndogo kama mtu anadhulumiwa mirasi, eneo lote linachukuliwa la Bunju la Magomeni, bei ngapi? Samani bwana, uliza vitu vya wewe una akili bwana. Au umetumwa kuja kumcrash mtu?
Mjomba.
Nitakupiga. Faini yako ninayo hii hapa. Angalau unawapenda na habari nitakupiga.
Walimwengu bwana, walimwengu wanasema huyu muongo muongo huyu.
Kama mtu ana muongo, nani muongo wewe? Mimi mwenyewe nimedhulumiwa mirasi yangu ya urithi. Ndio maana mpaka leo fukara.
Na Isa amekudhulumu sana lakini
Mingi kanidhulumu mpaka kafikia hapa. Zile nyumba zote Isa watu hawaendi bila mimi. Hivi angekuwa ananipa kamishna, sio mnasema kamishna. Mimi nina bei gani mpaka saizi?
commission ameuza milioni 200 akupe 50 zako.
Haya, juzi kauza milioni 500 ananipa mimi milioni. Sijadhulumiwa na mimi mabii yangu. Kwa hiyo yuko sahihi mdogo wangu Diamond. Vingi tukadhulumiwa, yule ni msanii mkubwa hawezi kudai. Wengi wenye njaa wanaenda. Hata mimi mwenyewe unaona mjanja. Mimi mbona nishatapeliwa sana. Doto Magari, njoo bwana. Mtu anajifanya sijui kwa upande wa pili, sijui nini. Hivyo vingi sema hatuwezi kuongea. Sababu sio watoto wa mjini. Unaona? Wasomi njaa zao hizi. Ndio maana mimi wasomi na waclash kwa sababu najua njaa zao ni za ujinga. Mimi natapeliwa sana. Kwani kutapeliwa mpaka utapeliwe kitu cha hela nyingi? Mtu akikuchukulia 500,000 yako nikopeshe, nitakurudishia kesho, tayari kashakutapeli. Haja kurudishia.
Hajakurudisha amekuta
Kwa hiyo kutapeliwa sema kwa utapeliwe gari. Yaani hata ile 100,000 yangu ukiniomba, ukiniambia tu wewe mwenyewe kesho nitakupa hujanipa, tayari ushanitapeli. Kwa hiyo hizo sisi zinatutokea sana.
mtu asiye na hela ndio anashangaa bilioni 4 kama hela nyingi.
Ni hela ndogo. Sasa mimi Isa nikikwambia alizonitapeli wewe nikikupigia hesabu tangu mimi mpaka leo miaka 10, bei gani anaweza kunilipa? Tunaishi kiushikaji tu, maisha tushazoea. Kwa sababu hata ukisema si muende wapi haisaidii chochote. Hata
Na inawezekana zinazidi hiyo bilioni 4 yani.
ni ndogo. Hebu samani, rekodi show zote alizopiga Diamond Ulaya, alafu piga hesabu zile hela.
Hizo
Na wale watu waliojaa. Unakumbuka show ya mwisho Uingereza ile watu hadi foleni? Sasa ile bei ngapi kaingiza? Unajua kila Marekani kaingia bei gani Uingereza? Wengine wametoka nchi binafsi kuja kuangalia show yake. Nadhani Tanzania nzima pale ndo walijua kweli Diamond ni nani, Diamond ni mfalme. Kuona wale watu wameweka foleni kukata tiketi, yeye bado hajaingia kwenye stage. Stage mnaita stage nini?
kwenye stage jukwaa.
Bei gani?
Hapo amefanya kwenye ukumbi, yani kwenye arena, wanaita arena.
Sasa wewe yule ana bei gani? Acheni bwana. Msitake, ngoja nikwambie, sema mnapendaga tu kumsema yule.
Watu washangaa bilioni 4 kuzuru kusamehe.
Na sio kumsema ndo mnamtangaza. Leo ndo nakufafanulieni. Unavomsema Diamond sio mabaya, unamtangaza yeye kwenye kampuni zake. Kwa hiyo nyinyi ni waajiriwa wetu, leo labda nikufafanulieni. Yule hamumtangazi kwa mabaya, mnatangaza kampuni yetu. Wasafi Bet, mnatangaza social media, mnatangaza miundombinu yake. Kwa hiyo mnazidi kumpeleka juu. Sio, umenielewa? Na lazima wamseme kwa sababu yeye ndo peke yake aloshikilia jiji na yeye ndo ngao. Niacheni niongee wa shamba, mimi kanipa ajira yule. Wewe mbona unipi ajira yako? Mbona wewe unipi ajira? Wewe ushawahi kunipa ajira yako? Si mbea unaninafikia wewe. Unaniambia mimi siwezi nini, siwezi nini. Njoo basi nikubebe na winchi kama siwezi. Acha ujinga wewe. Yule kanipa ajira mdogo wangu Diamond.
Wanakuambia uwezi mjomba, uwezi vipi?
Siwezi vipi? Wewe unaona mimi siwezi? Haya njoo. Njoo.
Njoo nikubebe na winchi.
Njoo nikubebe na winchi. Shamba. Mimi mzalamu. Diamond ni yuko juu na ndio bilionea wa mziki na hakuna anaomuweza. Na ndio maana wanamzungumzia mazuri mabaya.
Hakuna
Na mabaya yenu ndo anazidi kumpeleka Diamond mbele. Acheni ujinga.
wao waendelee tu kumcheka, wanamcheka, wanaokubali wakubali.
Je, vipi? Watu wametoka mbali kimaisha. Maisha yanayotokea Diamond ukiangalia wewe unakaa pembeni unanyamaza. Sasa kwa nini leo unaongea ujinga? Kwa nini kila siku nyewe mtu mnataka afanye vipi labda nyie ndo mkubali viumbe waja? Maana kuna viumbe na waja.
Waja.
Mnataka mfanye vipi yule mtu mpaka ndo mumweke sahihi? Acheni ujinga. Katoa goma lake watu wote mmepitiririka. Mlikuwa mnamsikilizia tu atoe, kumbe ndo mnazidi kumtangaza. Yaani mnamsindikiza. Labda leo nikwambieni.
Kuna watu wengi mnalipwa viposhoposho vidogo hivi. Oh, sijui nini, sijui nini. Oya, yule ndo mfalme. Si unaona alivyotiririka na goma lake jipya hivi. Watu wote ndo nanyewe mmetoa vipumbu vyenu uchochoroni.
Inaitwa happy.
Acheni bwana.
Hatari hiyo.
Mishahara si tunapewa kutwa. Sasa utanisema nini mimi? Wewe unanisema vibaya hata hii una. Mkono wa nyani mara mbili. Unanisema vibaya unaniweza. Na miguu ina vumbi. Hii nikimpa ex wako, aniambie yote yako. Shamba niheshimu.
Ex wake lazima aseme yote yako.
Hii tu nimpe ex wako. Sana simpi yote, namchondolea tu hapo. Na hesabu nafanya hivi. Puchu kama wale wasomi wa chuo kikuu. Mwameja mama.
Lazima aseme yote yako.
Shamba, tuheshimiane. Kichogo kirefu kandege mnana. Diamond ndo ana hela na ndo bilionea wa mziki. Na ndo mwenye mabiashara makubwa anaoingiza hela. Na ndo mnamtaja kila siku kwenye vinywa vyenu. Na ndo maana anazidi kuwa juu zaidi. Nimemaliza interview.
Bilionea bwana.
Nimemaliza interview.
Bilionea bwana Doto, tumalizie hii ya mwisho mjomba. Tumalizie hii ya mwisho mjomba.